Alianza kusema ni kichwa, tumbo wala ni mgongo, lakini yeye kazi yenye alikuwa nayo ilikuwa kazi kubwa sana. Juu sasa alikuwa anaendesha hizi magari kubwa kubwa. Sasa tukaanza kwenda mahospitali hapa na pale hivyo hivyo. Sasa ikazidikana, tukaona kwanza tumpeleke ushago.
Okay. So mlijadiliana na familia yote, watoto wako mkaona mpeleke ushago.
Ushago. Sasa venye nilimwambia aweke tu, sasa yeye akaeka kwa akaunti yake.
Msichana wako sasa.
Msichana wangu
Unaongea kuhusu huyu umeita Nelly.
Neri.
Saidia. Na ukiona mama ananifuatilia, it's because she believes in what we are doing. Unajua ubaya wa nyinyi Gen Z, I'm very sure that you are a Gen Z. You don't believe in things. You believe in vitu maisha kukuja tu pap. You don't believe in struggles. Na me all I can tell you is that staki mahali penye una doubt.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Na rĩu nĩndagwĩta, na ndagwĩta tondũ twĩna ageni. Ngwĩciria nĩ ũmonaga TV-inĩ ũrĩa mateithagia andũ, na ndameta nĩgetha tũteithĩrĩrie baba wanyu ũrĩa angĩhona.
Nawaona. Wenye unashindanga ukiwaona hapa kwa TV ukituambia tukubuyie data. Wawatch venye wanasaidiananga. Si ndio hao?
Ndio hawa.
That nilikwambia uniachie hiyo mambo. Mama.
Sasa nilikuwa nataka wakuje tusaidiane.
Nelly, unajua naweza kuambia kitu moja. Hakuna mtu mwenye anawezana na mzigo akiwa peke yake. Ukiona mama yako akituita hapa ni sababu ameona kuna venye tunaweza come in.
Okay, hii mambo ninajua venye mnafanyanga. Si mara ya kwanza kuwaona kwa TV mkijifanya venye mnasaidia watu. Kuna proof gani kuna mtu mshaisaidia akapona na akarudi akiwa sawa kabisa?
Nelly, I think I'm meeting you for the first time, eh? Do I look like a liar to you? Or do I look like a con man to you?
Siku hizi huwezi jua. Hizi you can't tell.
Your mom called me. Kanipigia simu. Na si sahi ameanza kunipigia in fact. Mama yako alianza kunipigia kitambo. Na ndio tukuje mpaka tu set camera, it's because we wanted this story ionekane na watu huko nje, ndio waweze kusaidia baba yako. Ameniambia maneno mingi sana, and the reason why nimesema that I want you to be here ni sababu I wanted you to clarify to us. I want you to first of all to tell us if you trust us. You trust us?
No. Siwezi kuwaamini. Najua mlikuwa mnascam watu. Mnalipa watu wape stori zao. And then mnaenda nyinyi mnapata pesa. Tunajua kina The Pluto venye wanafanyanga. Si hao tu, hadi kuna wengine anashindanga akiwapigia simu hapo.
Mgani hiyo?
Hao wenye wanafunga vitambaa. Wangapi mama, nimekuwa nikikuambia wachana na hao watu.
Nywele kuosha wa kitamba, mother.
Arauga Karangu.
Nywele wa muhurira.
Wachana na Karangu. Karangu ni mara ngapi nimempigia simu
Mara mingi na ashikangi.
na ashikangi. Kwa nini ashikangi hapo sasa ndio ameshika wakakuja?
Cause huwezi trust hao watu mama.
Nikuulize, sababu mama alipigia Karangu na akakosa kushika simu yake. Does it mean that Sisi tumeshika simu na tukakuja hapa na nimesikiza story ya mama. Does it mean that venye watu wengine wanafanya mambo yao ndivyo sisi tunafanya? Wewe nimesikia that you are comparing us with the Pluto. Wewe Pluto ashai kulipa pesa?
Hajawahi nilipa kwa simjui, hatujuani.
Okay, amelipa nani mwenye unajua?
Tunaonanga watu wakitokea kusema hawajalipwa pesa yao after wamefanya.
Okay, do you trust the people that you normally see on the screens?
Hapana.
Now why am I here with your mom yet you're not respecting me, Nelly? Me, I came here, mi sikujui. Mama yako simjui. Unajua ni mara ngapi mama yako amenipigia simu wewe?
Hapana.
And kwa nini unaingiza madharau kwa kazi?
Hapana, sio mara.
Na usikue hivyo. Uache kudharau wao watu na kazi yao. Kila mtu ukuwe ukiheshimu kazi ya kila mtu. Juu hawa hawakuangi wanafanana.
Mama
Ni mara ngapi hawa nimewapigia wakakosa kukuja? Mara mingi.
mara mingi.
Na hawa wamefika.
Lakini mama nilikwambia
Kwa nini hawa wamefika sasa ndio tusaidie?
ni wangapi wamesaidiwa?
Wengi sana.
Wangapi unajua?
Ninajua wengi sana.
Mama kule. Hawa watu ni watakuscam tu waende.
Hebu uliza mama yako. Mam, nishai kuitisha shilingi hata moja nikusaidie?
Hapana.
Nelly, you found me here. I wanted you to confirm to me if your dad is sick. Na nilikuwa nataka nisikie. Kuna vitu mingi sana mama ametuambia. Why don't you just give us a benefit of doubt for once?
Okay. So mtatusaidia aje? Because yes, ni kweli dad ni msick.
Ni mgonjwa wapi?
Ako na cancer.
For how long now?
3 years.
3 good years. So na sahi yako wapi?
Uko ushago.
And you as Nelly, nimesikia kwamba you're the firstborn in this family. What are you doing as a lady or as the sibling, as a firstborn to make sure that your dad ameweza kupona cancer?
Nimekuwa nikiwork but tu Safari Park just the other day. Ni kazi tumesimamishwa na tutarudi very soon. Mama, nimekuwa nikiwabuyia chakula huku nikilipa rent, stima, kila kitu.
Sasa juu ulisimamishwa kazi, hizo miezi zenye umekaa bila kazi, hamkulangi, mnakunywanga na kila kitu yenye inahitajika kwa hii nyumba nafanyanga. Tangu usimamishwe kazi, si mnakulanga na mnafanya kila kitu? Yeah.
But si nilikwambia uniachie hii mambo mama nishughulikie.
Okay, how? Unashughulikiaje hii mambo?
Kuna mabeshte
Na hauyuko kazi.
kazi nitapata, kazi tunarudi. Iko confirmed by next week tutakuwa tumerudi job.
So in short, babako anahitajika pesa ngapi ya matibabu?
2 million.
2 million. Umesema kwamba you can raise the 2 million without anyone's support.
Sijasema hivyo. But pesa itapatikana.
Mama ametuambia that baba yenu anafaa kuwa akipelekwa nje ya country. Will you take care of that?
Yes, cause pesa itapatikana. Kuna venye, kuna mipango ninapanga, pesa itapatikana.
Unapanga mipango gani?
Kuna pesa ziko mahali na zita grow. Na wewe.
Nelly, mamako akiniita hapa kwa mjinga. Ni kweli? Do you trust online people?
I know.
Nikuuliza Nelly, there is this boy anaitangwa Kaluma Boy. Ulimwatch?
Yeah.
Ni kina nani walimsaidia?
Watu online.
And the same same people that you are saying wa online bado unawaita scam.
Tuwezi trust watu wote. Cause kama hao like hadi ni watu hawajuani. Walipatana tu wakaamua kumsaidia.
So you believe that online people can never help your dad?
Wanaweza, but sasa wewe ukichukua hii story Kupost kwa your pages, watu waone wakutumia hiyo pesa. How sure tutakutrust aje utatutumia hiyo pesa ama hiyo pesa itatufikia?
Nikuulize, ulianza kutufollow lini wewe? Ama mama yako alianza kutuona lini?
It's been a while, namuonanga tu hapo akiwaangalia.
Akituangalia. Have you ever seen people wenye wamesaidika through sisi?
Mimi sijaiona, but yeye labda anafuatilianga juu sisi tu ni kupitia tunapata na watch akiwaangalia.
Ingia kwa hiyo YouTube yako. Do you have data?
No.
Later you can check.
Okay.
There is a pastor called John Paul Moses Mureithi. Guess kama hiyo. Alikuwa na cancer. We raised money for that pastor. Na later on Karangu akaingilia. I'm not the first person kukuwa na saidia. Na ukiona mama ananifuatilia, it's because she believes in what we are doing. Unajua ubaya wa nyinyi Gen Z, I'm very sure that you are a Gen Z. You don't believe in things. You believe in vitu maisha kukuja tu pap. You don't believe in struggles. Na me, all I can tell you is that staki mahali penye una doubt kazi yenye nafanya. If you don't believe in your mom, don't put me in that category. Mulifanya fundraising. Ni kweli?
Yeah.
How much did you raise?
600K.
600,000.
Yeah.
Mamako alisema. Mulipeleka wapi hiyo 600K?
Niliziweka kwa account.
Account ya nani?
Account yangu.
Kwa nini?
Cause siwezi pea mom. Tatumia, ataweka kwa chama zake. Na ni pesa ya daddy house.
Hiyo fundraising mlifanya lini?
Nika April.
April this year.
Yeah. Yeah.
What is the purpose of putting say mom, mzee anatumia pesa ya matibabu kila siku. So umeniambia lazima awekwe dawa. Pesa inatokanga wapi?
Niko tu kuhustle hapa na pale.
Yeye anasaidia?
Yeye sasa unaona sasa yeye alisimamishwa kazi. Sasa hata kumuitisha anasema hana hivi.
Kuwazungusha zungusha.
Kutuzungusha zungusha hivi.
So hiyo pesa already wakati mzee anaenda kuwekwa dawa, yeye hajaitoa hata shilingi hata moja. Is it true?
Pesa nimeweka kwa locked account.
Okay, nimekuuliza swali Nelly. But saizi as we talk, babako anaendanga kuwekwa dawa, ni kweli? Wewe unatoanga pesa ngapi akienda kuwekwa dawa?
For now stoi. Cause yuko job, ni mama anashughulikia hiyo mambo.
And yet you don't trust us. Na unasema ya kwamba utasort.
Yeah.
Who came up with the suggestion hiyo pesa iwekwe kwako? Nani alikuja na hiyo idea?
Ni mimi.
Ni wewe. And after hiyo pesa kuwekwa kwa account yako, unasema itazaana. Itazaana kwa njia gani?
Nimelock kwa bank itazaana.
Ni bank gani hiyo?
Bank ni mingi.
As you tell us a specific bank that we know the systems, you know how they work. So kama ni bank imewekwa, unaweza niambia that hiyo pesa iliwekwa kwa bank fulani.
Bank ni mingi. Sitawaambia je, mama atafuatilia hiyo mambo. But bank ni mingi. Kwenye pesa zina grow huko.
Na inafaa kutoka huko lini?
In 2 years time.
So ndio time yenye babako ataenda kufanyiwa matibabu.
Yeah, cause itakuwa imegrow, tutakuwa na kila kitu.
Nelly,
Yes.
you have a bro, right? Have you discussed hiyo kitu yote mmediscuss na mama yako about hiyo pesa kugrow? Mmediscuss na mtoto wako?
Hapana.
Nilimwambia niachie hiyo mambo nishughulikie.
Na kwa nini atuite kama msha discuss mom? Kwa nini utuite?
Hapana, juu kuna venye ninaona nikimuuliza ananipeleka hivi, ananipeleka hivi, mara ananiambia we madhe tulia hivi hivi. Sasa nikashangaa nitatulia mpaka lini? Sasa mimi nikaona niwaite Mnisaidie hapo. Venye sasa tutatengeneza hiyo mambo.
Unajua mimi kitu ya kwanza siwezi piga msichana wako.
Hapana.
Mi siwezi pigana na siwezi mpiga. Na kama wewe mwenyewe muelewani, si amesema in 2 years time pesa itakuwa ishazaana. Inazaana inafika ngapi?
5 million.
Ni wapi nilisikia pesa inaekangwa ikiwa 600,000 inatoka ikiwa 1 million?
Itagrow kwa bank.
Sasa na ninauliza sasa hiyo time sasa ndio baba yako atatengenezwa.
Mama, nilikwambia uniachie hii mambo.
Sasa nimekuachia for a long time. Sasa imefika mahali sasa nikaona sasa niwaite wanisaidie.
Umewaita juu ni trust au ni trust sasa? Mama, ni wewe umenilea, unajua siwezi fanyia hiyo pesa kitu yoyote. Umeamua kuwa trust watu online.
Sasa ndio ninakuuliza sasa nitatulia mpaka lini? Na juu saa hii sasa tuseme hauyu kwa kazi. Nitatulia mpaka lini?
Kazi sinarudi.
Sasa na mimi ndio nakuuliza nitatulia mpaka lini na baba yako huko nyumbani anateseka na uchungu? Nitatulia mpaka lini?
Mama, si hiyo kitu nimekuambia uniachie. Unataka sasa uende kutuaibisha huko nje? Tukionekana kwa TV tukiomba usaidizi. Pesa ziko.
Na sasa zitasaidia aje zikiwa hapo kwa nini?
Zitazaana. Hapo ndipo tutapelekea dad OC.
So mnangoja 5 million, 600K ifike 5 million ndio mpeleke mzae hosi.
Yeah, itagrow.
Saizi nani anakanga na nani na mzae?
Ako huko village.
Anakaa na nani?
Kuna watu wako huko wanamwangalia mama yake.
Do you go to see your dad? Anaenda kuona babake?
Hebu muulize ya mwisho alienda siku gani? Ya mwisho alienda siku gani?
Sasa unajua siko job, so sina fare.
Nelly, do you care about your dad
Yes.
and his condition?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.